Mbona unacheka? Sasa mimi nataka unipe kiufundi sasa. Mimi najua
Unajua kama anacheka, unajua kama anacheka. Nacheka kwa sababu wauni nao wanazeeka. Ila sasa sio muuni akizeeka ndo anakuwa malaika. Yaani waliwazaje wakati wanajua kabisa Bongo sheria za kuvuta ganja ziko wazi. Ukivuta ganja lock up. Wale wamewezaje kuleta kocha anavuta ganja? Yaani madunduka hivi mimi nahoji, unajua kuna vitu vingine
Anavuta ganja wapi?
timu ishakuwa na kufungiwa kwa mashabiki, imefungiwa kocha ana red card, imefungiwa kila aina ya vipengele.
Mechi moja godi. Yuko kocha msaidizi godi.
Yaani imewezekanaje wakaenda kumtafuta Mlaganja kuja kufundisha mpira? Hilo la kwanza. La pili nalojiuliza nalo, yule mwalimu leseni yake ni ndogo ya kufundisha mpira kwenye leseni ya Champions League.
Ni UEFA.
Hata kule alisimama kimakosa tu, sababu ile timu kamkumbe kamkumbe kafu akawaacha. Ila hawa ambao wana vita na kafu hawa mpaka leo hawajui vita yao eti na kafu nini. Hawa sidhani kama yule mechi za kafu atasimama hapa. Mimi sijui. Lakini all in all, ngoja tuone na aponyesha, tuone panapovuja. Kwa sababu mimi always huwa naamini kocha mzuri anayepata wachezaji wazuri ndio mwalimu mzuri utamuona. Mwalimu mzuri akipata wachezaji wabaya huwezi ukauona uzuri wake, na mwalimu na wachezaji wazuri wakipata kocha mbaya unaweza ukauona ubora wa mwalimu.
Maadui wengi kwa kweli.
Kosa nauli bwana, anaongea sema.
Oya, Fumao bado.
Wow. Tuko kwa kocha anayevuta ganja kwa madunduka wamemsajili
Tunamaliza interview na Fumao. Fumao.
Ah!
kocha
Aitwa nani yule? Snoop Dogg.
Na Pantev, kocha.
Kuna muda unajua anavuta hadi haoni wachezaji wake. Pantale budo.
nasikia ana tabia huko alikotoka, ana tabia ya kutoka na wachezaji, anaenda nao night club, anakula nao ganja. Sasa upepo unakuwaje?
Mimi nimezipata wapi bana?
Upepo utakuwaje? Upepo kwa wachezaji
Hilo la kuachia malizana.
wala ganja. Sasa sijui, lakini kama nilivyokuambia, yani mwalimu mzuri apate na wachezaji wazuri.
Kwani hujaona wachezaji wazuri pale wakimfundisha?
Bado Simba na wachezaji wa kawaida mno. Mimi nikiwaangalia madunduka asubuhi, mchana, jioni, sioni mchezaji ambaye ni best best best.
Lakini
Hata ukamweka huyu ana nusu ya X factor hayumo. Hata Fadlu ameondoka kwa sababu ameamini timu haimpi wachezaji bora. Kaja pale, amewahi kuja mwalimu mkubwa kweli kweli pale.
kwa Benchika.
Yule nani yule Benchika yule. Yule ni mwalimu mwenye profile nzuri, lakini kwa sababu alikuwa na wachezaji wa ovyo, kamkumbe kamkumbe, shughuli ilimshinda. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nilikueleza hapo kuhusu Manchester United. Wewe unadhani Manchester United mpaka leo wanaofeli ni walimu? Yaani wale walimu wote waliokuja kufundisha Manchester wabovu.
Hapana, haiwezekani.
Umenielewa? Wakati mwingine timu ili iwe na mafanikio, kwanza wawe na viongozi bora. Hiyo inaitwa ni good leadership. Ukiwa na viongozi bora, unao uwezo wa kuwa na timu nzuri. Uongozi bora utakupa mwalimu bora, utakupa wachezaji bora, ndio itakamilika timu bora. Lakini uongozi wa ovyo wakamkumbe kamkumbe, hauwezi ukakupa mwalimu mzuri, hauwezi ukakupa wachezaji wazuri, kwa maana ikakamilika kuja kuwa timu nzuri. Unavyowaona madunduko wanapigwa faini ni kwa sababu wana viongozi wa ovyo, ndio maana wanaruhusu mambo ya ovyo mpaka timu yao inaonekana ya ovyo. Mimi naweza nikakwambia jambo moja. Kuna clip moja kama mmeiona, labda si hao mashabiki wa madunduka hawa na watu wa mpira wanasahau haraka. Na wewe Mavala pia kama umesahau nitakushangaa. Fainali kati ya Madunduka na Berkane mliona Zanzibar.
Kule Zanzibar. Yes.
Baada ya yule bwana kupewa umeme
Nakumbuka.
wakanyukwa pale, Baada ya kunyukwa pale, kilichobaki kawa historia. Wale wanaitwa sijui ndo security wa Makolo, security wa Madunduka, sijui steward, wakaingia kwenye room ya referee. Wakaingia kwenye room ya referee. Yule bwana yakawa yanamtoka na matusi mazito, leo amtoke humu, na madevu yake kama Godi Yanga, leo humu amtoki, tumewaona viongozi wa Berkane wamekuja humu. Kashasahau maskini ya Mungu kwamba kiongozi wa Berkane inawezekana ndio makamu wa rais wa CAF. Kasahau kila kitu. Wameenda mule wameleta fujo, vurugu, wenzao na rekodi, waambia wewe rekodi tu. Wewe rekodi tu. Lile ni tukio baya zaidi la kinidhamu kwa kutokea kwenye mpira wa Afrika. Wallahi nakwapia leo Ijumaa.
Ndio maana wamepewa adhabu.
Yaani mpaka leo hawaelewi, wanasema hatujui tumefungiwa kwa sababu gani. Hatujui na hamtajua milele. Kwa sababu vichwa vyenu vibovu, mnaongozwa na watu wa ovyo. Mtajua lini? Ukiwa na viongozi wa ovyo wanaruhusu matukio kama yale. Yaani kiongozi, uangalie viongozi wa Madunduka tu, mechi kisha wakipoteza, angalia wanayokuja kuongea mbele, ndio utajua wanaongozwa na watu gani. Juzi kuna mmoja kalachuma moja bila anatoka. Nyinyi kawaulizeni hao wanaojua mpira, sisi si hatujui. Tulikubaliana marefa watoke nje, marefa sasa hivi wanachezesha wabongo.
Mangungu.
Sasa mimi sitaki usinitajie watu majina, wanajuana. Kama wewe wajui basi.
Asa alisema
Waloongea mmewaona, sio peke yake. Kuna mmoja alienda uwanja wa Taifa akajipiga selfie, akang'alisha pale, akasema uwanja wa Taifa uko tayari kuja kuchezewa fainali. Akajitangazia yeye CAF, akamwambia mechi Zanzibar. Akatokea na bosi wao akasema kama Zanzibar sisi hatuendi. Si ndio viongozi wao wanaongoza timu? Angalia nidhamu yao. Kwa hiyo ukikosa good leadership lazima utakosa na timu yenyewe ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu kila mtu atakuwa anakosa nidhamu kulingana na mfano wa viongozi. Yaani viongozi wakiwa wanaongoza hovyo, na hata watu ambao wanaongozwa nao wanaenda hivyo hivyo kamkumbe kamkumbe tu.
Kwa hata Fadlu inaonekana ametoka kwa sababu
Yes, mimi nakwambia Mavala, kaa hapa, Fadlu sio kocha mbovu.
Fadlu alikuwa kocha mzuri.
Yaani Fadlu anaanzaje kuwa kocha mbaya? Litimu libovu lile kaenda nalo ngungu ngungu hivyo hivyo. Anaanzaje kuwa kocha mbaya?
Labda
Benchika hawezi kuja kwa kocha mbovu, mimi siamini.
ndio maana wametafuta marobaini sasa kocha ambaye
Shehe, nimekwambia mimi, angalia makocha wote wanaotoka kwenye timu ya Madunduka, wanaoenda kwenye timu za wanaenda wapi? Hawapati timu nzuri.
anapata timu nzuri.
Kuna kocha kaenda kufundisha Uarabuni pale, nani wale Wydad Casablanca, sio alienda kufundisha Raja, hadi ule Kishingo kapata timu nzuri. Kishingo ule alipata timu nzuri. Uongo kweli?